Baba Levo maarufu kama B Levo Ba fundi manyumba, na amekuwa ni chawa mzuri sana, chawa wa Diamond Platnumz mwenyewe amekuwa akijiita hivyo, chawa Pro Max, chawa mwenye nyota zake, chawa mkubwa, chawa ambaye anapata ma endorsement mengi sana, matangazo yamekuwa ni mengi sana. Ameweza kuiposti picha ya Diamond Platnumz na kumwambia bosi wake kwamba tafadhali bosi, nimechoka kuwa chawa, nibadilishie cheo bosi wangu. Ni moja kati ya kitu ambayo wengi wanaamini kwamba Baba Levo hawezi kuacha kuwa chawa kwa sababu uchawa ndio unamfanya yeye anaendelea kuwa hapa mjini kuishi na kupata hayo madili ambayo amekuwa akiyapata. Sasa Diamond Platnumz ameiona hiyo kitu ambayo ameweza kuiposti bwana Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram, na Diamond Platnumz amemjibu na kumwambia it is about that time. It is about that time. Na kama ambavyo unafahamu bwana, Baba Levo anajifanya hajasoma, anamuuliza kwani kasemaje hapo Diamond Platnumz? Ni kama hajaelewa. So Diamond Platnumz amemuelewa Baba Levo kwamba amechoka kuwa chawa na sasa anataka kubadilishiwa kitengo, apewe nafasi nyingine. Uchawa umemchosha na ameshafanya uchawa sana na anaendelea kufanya. So Diamond Platnumz kamwambia kwamba huu ndio wakati, na wakati nafikiri ni mali pia na ni swala la muda tu. Tutaona sasa Baba Levo anabadilishiwa sasa kitengo kutoka kwenye uchawa, sasa sijui atapewa kitengo gani. Kumbe uchawa na wenyewe unachosha, eh? Mimi nilijua wana enjoy, kumbe kuna muda watu wanachoka kuwa machawa. And of course tunafahamu Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambaye amefanya muziki, lakini baada ya kuona muziki kama au mpatii kile ambacho anakitaka, akaamua kuingia kwenye masuala kama hayo ya uchawa na yakampa vitu vingi sana. Ameweza kuwa mtangazaji wa Wasafi, lakini pia ameweza kupata deals nyingi sana, na pia ameweza kupata mashavu akiwa na Diamond Platnumz. Ameweza kutoa nyimbo na mara nyingi anasema Diamond Platnumz kampa pesa fulani na vitu kama hivyo ili aweze kufanya video zake ambazo amekuwa akizifanya na vitu vingine vingi sana. So kwa hiki labda tutakiona pia kwa Mwijaku, naye atamwambia nini Harmonize kwamba na yeye amechoka kuwa chawa, amechoka kuwa msemaji, aachane na hizo pigo, afanye mambo mengine. Kitengo gani atapewa? Wewe unahisi Baba Levo kwa vile ambavyo amekuwa akivifanya, unahisi nafasi ipi inamfaa? Tukimtoa kwenye uchawa tumpe kazi gani nyingine? Diamond Platnumz anauliza jamani, kama ikitokea nafasi tumpe nafasi gani nyingine Baba Levo tukimtoa kwenye uchawa Pro Max, uchawa ambao umemfanya yeye mwenyewe amekuwa Baba Levo, B Levo, ba fundi manyumba, anafaa kwenye nafasi gani? Nafikiri unaweza ukatuambia hapo pia kwenye sehemu ya comment, unahisi Baba Levo anafaa kuwa nani badala ya kuwa chawa? Niambie kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo Touch, Bongo TZ. I go by the name JS.